Movie inaanza na kijana mwanamume aitwaye Gao amelala katika gari lililopinduka chini ya mwamba. Jing, msichana wa kijiji asili, anatazama gari hilo kutoka mbali. Baada ya muda mfupi, Gao anaamka na kutoka garini akitetereka kwenye eneo lenye mawe ya mita chache kutoka mahali palipoharibika gari kabla ya Jing kumkaribia na kumpiga kichwa kwa jiwe. Picha inabadilika hadi saa 8 kabla ya ajali hiyo mbaya ya gari. Huko, Gao anawaona watu wawili wasio na uhakika katika gari wakimtazama kwa karibu kutoka mwisho wa barabara na mara huona kwamba ni majambazi waliokodishwa. Gao anaaga Shana na Kan, usiku mwema, kabla ya kuingia kwenye gari lake na kuondoka. Kama alivyotarajia, wale wanaume pia wanaendesha injini yao na kumfuata kwa karibu. Gao anasukuma kasi na kukimbia na kusababisha uwindaji mkali wa gari unaosababisha ajali. Kurudi kwenye wakati uliopo, Gao anaamka na kujikuta katika kijiji cha kisasa lakini cha kushangaza. Hapa, wanawake ndio jinsia kuu wanaowinda na kuwatunza familia zao. Wakati wanaume wanafanya kazi za nyumbani na kuwatunza watoto, baba ndio walinzi wa nyumba na wanapika chakula. Wakati mama hutumika kama walinzi na askari wanaowalinda waume zao. Kijiji hicho ni eneo la pekee lililokatwa kabisa na ulimwengu wa nje, kwamba hawana teknolojia wala ujuzi wa bidhaa zozote za kisayansi. Gao pia anagundua kwamba Sheng ndiye malkia wa kabila hilo na anashangaa kugundua hili. Mwanzoni Gao hamwamini na anadhania kwamba wanakijiji ni wana cosplay wapenda michezo tu wenye mavazi mazuri na usanidi mkamilifu. Anamlaani Sheng na wanawake wengine, jambo linalomkasirisha kiongozi mrembo wa kabila. Shengi anakasirishwa na mtazamo wake na anamweka Gao ndani ya ngome ya mbao kama adhabu. Baadaye Gao anatambua kwamba wao ni watu halisi na anaamua kurudi mjini kwa haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, Yanchi, mtaalamu wa nyota wa kabila, anamwambia Gao kwamba hawezi kuondoka kijijini bila idhini ya Sheng. Baada ya masaa machache, Gao anamuomba Sheng amfungulie ngome na ampeleke kwenye gari lake. Sheng, yeye mwenye shaka, anaamua kumhurumia. Wao wawili wanarudi mahali palipoharibika gari huku Gao akitafuta vifaa muhimu katika gari lake. Gao anapata bati ya chuma kwenye buti na kuichezea kwa kuitikisa. Kwa makosa, anampiga Sheng kichwani Helit na kumfanya apoteze fahamu sakafuni. Gao anaona hii kama nafasi ya dhahabu ya kukimbia na anavaa mkoba huku akikimbia kwenye msitu wa karibu. Baada ya dakika chache, tanki ya mafuta ya gari linaanza kuvuja na Sheng anazungukwa na mzinga wa moto mkali. Wanakijiji wanaona moto na kukimbilia haraka mahali hapo huku wakiniminia ndoo za maji kuzima mle. Gao anasikia wanakijiji wakipiga kelele kutoka msituni na anajisikia hatia kwa kumwacha Sheng nyuma. Anakimbilia mahali hapo na kujimiminia ndoo ya maji kabla ya kuingia kwenye mzinga wa moto na kumchukua Sheng nje yake. Mara tu wanapoondoka, gari linapasuka na hao wawili wanaanguka kwenye bwawa la karibu kwa faraja ya wanakijiji. Katika picha inayofuata, Gao amerudi kijijini na anapata simu yake ndani ya mkoba wake. Anacheza wimbo kwenye hiyo, jambo linalomvutia Sheng kwa haraka anapoingia kwenye chumba. Sheng anaogopa kifaa hicho cha kushangaza na anajaribu kukivunja, lakini Gao anamhakikishia kwamba hakiwezi kudhuru. Anampa vipokea sauti vyake na hao wawili wanasikiliza muziki pamoja huku Sheng aking'ang'ania. Muda mfupi baadaye, Gao anamlaza Sheng aliye usingizi kitandani. Baada ya hapo, anatafuta chumba kwa haraka akitumai kupata ramani inayoweza kumpeleka tena mjini. Ndani ya chumba, Gao anapata kwa furaha jiwe la zabadi, safaya, na anaamua kumuuliza Sheng kuhusu hilo atakapoamka. Asubuhi iliyofuata, Sheng anamwambia kwamba zabadi hiyo ilikuwa zawadi kutoka kwa mama yake aliyekufa. Gao mwenye tamaa anampa vitu kadhaa kama bakuli la noodles za haraka, riwaya na hata simu yake badala ya jiwe hilo. Hata hivyo, Sheng anakataa kujitenga na kito hicho, akielezea kwamba ndicho kitu chake cha thamani zaidi. Gao anasikitika, lakini anaamua kuiba kito hicho badala yake. Baadaye siku hiyo, Sheng anamuomba Gao kumkutana naye kwenye uwanja wa wazi usiku huo ili waweze kutazama nyota pamoja. Gao alikubali pendekezo hilo huku Sheng akitabasamu kwa aibu na kuondoka kwenye kibanda chake. Usiku huo, hao wawili wamelala kwenye nyasi na wanatazama anga lenye nyota. Ghafla, Sheng anamrukia Gao na anajaribu kumvua nguo, jambo la kumshangaza sana. Anamtupa mbali na wao wawili wanaingia kwenye mabishano makali. Gao anashangaa kugundua kwamba kijijini kutazama nyota kuna maanisha kufanya ngono. Kwa hivyo, ndiyo sababu Sheng alimrukia. Ghafla, Gao anakimbilia kijijini ili akimbie, huku Sheng akiwa anamfuata kwa kasi. Sheng anamkasirikia Gao na anamfungia gerezani wanaporudi kijijini. Gao anamweleza Sheng kwamba hakujua maana ya siri ya misemo hiyo na alichukua maana yake moja kwa moja. Pia anasema kwamba mahali anapokotoka watu huonyesha hisia zao kwa kimapenzi, kama kukiri upendo wao inaposnoa, kunyesha theluji.
Sheng hatimaye anamuelewa Gao, lakini bado analazimika kulala usiku huo ndani ya seli huku akirudi kwenye kibanda chake. Kurudi mjini, Shana na Kan wanamtafuta Gao kwa bidii kujua hali. Wanakagua barabara ambapo gari lake lilikuwa limeanguka mwambani, lakini wanasikitika kukuta hakuna kitu. Kenny anatumia droni kutafuta eneo hilo, lakini uga wa sumaku unavuruga ndege hiyo na kusababisha monita ya Kenny kugeuka nyeusi. Wanapo wawili wanarudi nyumbani, wanakutana na Li Ani, mfanyabiashara ambaye Gao alisaini mkataba naye. Mkataba huo unamlazimisha Gao kukutana na Li Ani kila siku 15 na kushindwa kufanya hivyo kunaleta faini ya milioni 60. Kufikia sasa imekuwa siku 13 tangu kutoweka kwake. Kwa hivyo Li An amekuja kumtafuta. Shana anadanganya kwamba Gao alichukua safari kwenda milimani na atarudi hivi karibuni. Li An hana imani, lakini anawapa hao wawili masaa 48 kumtafuta Gao kabla ya kuchukua hatua. Kurudi kijijini, Sheng anampeleka Gao msituni. Sheng anakiri upendo wake kwake na kumwomba amuoe, huku akimiminia ndoo ya damu ya kuku juu yake ulio inaonekana Sheng alimsikia vibaya usiku uliopita na kudhani alisema ulioingiza si sahihi damu badala ya theluji ulioingii, kwamba maneno haya yanafanana katika Kichina. Gao anamkasirikia na anaondoka kwa hasira, lakini anakamatwa kwenye mtego muda mfupi baadaye. Gao anamuomba kwa dhati Sheng amfungulie kutoka kwenye mtego. Hata hivyo, Sheng anamuuliza akubali mapenzi yake kabla ya kufanya hivi, na Gao aliyeshindwa hatimaye anakubali. Wakati wanarudi, Gao anapata moja ya vipande vya drones za Kani vilivyolala kwenye vichaka. Kuona hili, anatambua kwamba marafiki zake wanamtafuta na anaamua kukimbia kutoka kijijini kwa haraka iwezekanavyo. Usiku huo, Gao na Sheng wanazungumza na wanaamua kuoa siku iliyofuata. Gao anamuuliza Sheng kuhusu eneo la kijiji na anajifunza kwamba kuna pango la siri kwenye msitu. Anagundua kwamba pango hilo ni mwingilio wa kutoka kijijini na anapanga kuitumia ili akimbie. Gao pia anagundua kwamba kijiji kina akiba ya divai na anamwomba Sheng ampeleke huko. Anakubali na hao wawili wanaelekea kwenye sehemu ya kati ya chakula cha kijiji. Bila ufahamu wake, Gao anadondosha vidonge vya usingizi ndani ya pipa la divai kama hila ya kuwalaza wanakijiji wote wakati wa harusi yao. Baadaye, wanandoa hurudi kwenye chumba cha Gao na Sheng anampa jiwe lake la zabadi kama zawadi ya harusi mapema. Gao anajisikia hatia, lakini anachukua kito hata hivyo. Usiku uliofuata, wanandoa wanafanya sherehe ya harusi yao na wanazingatia desturi za kipekee za kabila, huku Sheng akipiga goti moja chini na akikiri upendo wake kwa Gao. Gao anamkubali kuwa mke wake. Wanakijiji wanaimba na kucheza wimbo wa upendo huku wale walio wapya wakicheza kwa umoja. Ili kumaliza karamu, Gao anapendekeza kuchangamka na kuwahimiza wanakijiji kunywa bakuli zao za divai. Wanakijiji wasio na tuhuma wanameza divai iliyotiwa dawa, lakini Gao anaitupa yake mbali wakati hakuna mtu anayetazama. Baada ya masaa machache, wanakijiji wote wanalala usingizi huku Gao akikusanya mfuko na kuondoka kijijini. Anapita msituni na hatimaye kufika kwenye pango linalounganisha na ulimwengu wa nje. Gao aliyezamiria anaingia kwenye pango la giza na kuanza safari yake kwenda mjini. Asubuhi iliyofuata, hatimaye anafikia mwisho wa pango na kukimbilia juu ya mlima, akitabasamu anapoona barabara ya karibu. Kurudi nyumbani kwa Gao, Lean anafika na wanaume wake kwani muda wa masaa 48 karibu kwisha. Lean anauliza Shana na Kani kuhusu mahali alipo Gao, lakini hao wawili wanaonyesha kwamba hawajui wapi yupo. Kuisikia hili, Lean anampa Shana mkataba ambao ungehamisha umiliki wa nyumba kwake. Shana anakataza kusaini karatasi hizo, lakini Lean hamkupi chaguo. Mfanyabiashara huyo mwanamke anawaashiria wanaume wake kuwashikilia hao wawili mateka, huku Shana akiwa analazimishwa kusaini karatasi hiyo kwa kidole gumba. Kwa bahati nzuri, Gao anavunja mlango wa mbele kwa wakati sahihi ili kuwazuia. Ken anachukua fursa ya msukosuko huo na amemeza mkataba uliosainiwa huku Gao anazungumza na Lean. Hatimaye, mfanyabiashara huyo mwanamke anaondoka nyumbani na kuahidi kuendelea kuwasiliana. Anapoondoka, Gao anajitayarisha na kushiriki chakula na marafiki zake ambao wanamuuliza alikuwa wapi wakati huu wote. Gao anataka kuwalinda wanakijiji kutoka kwa ulimwengu wa nje, kwa hivyo anajiepusha kwa ustadi na maswali yao na kuwadanganya marafiki zake. Baada ya chakula chao, Gao anawaonyesha kito cha zabadi alichopata kutoka kwa Sheng. Hao wawili wanastaajabu kwa jiwe hilo kwa kutokuamini, kwani hawajauona zabadi ya ukubwa huo kwa miaka mingi. Hatimaye Gao anampa jiwe hilo kwa Shana pamoja na sampuli ya udongo kutoka kijiji kwa ajili ya majaribio. Baadaye siku hiyo, hao watatu wanamtembelea mjomba wa Gao, Weni Huavi, katika nyumba ya wazee na kuvaa mavazi ya clown ili kuwaburudisha wakazi wazee. Hiyo haionekani kuwa ya kuvutia, inaonekana ya kutisha sana. Katika picha inayofuata, wanakijiji wanaamka na wanatafuta kwa haraka eneo hilo kwa ajili ya Gao. Sheng anavunjika moyo na kutoweka kwake, na baada ya muda mfupi Anagundua kwamba alikimbia pamoja na kito hicho. Akiwa ameshindwa na huzuni, anaamua kwenda mjini kumtafuta. Mtaalamu wa nyota wa wanakijiji Yanchi mwanzoni anakataa kwenda mjini. Hata hivyo, wakati Sheng anamwomba, Yanchi anampeleka Sheng kwenye mlango wa pango na kumwonya awe mwangalifu kwa watu wa mjini kabla ya malkia kuondoka. Sheng anapofika mjini, anakutana na Yi On, mtangazaji maarufu wa media ya kijamii wa unajimu, anayetafuta mwenzi wa kike wa kuongoza. Mavazi ya kushangaza ya Shengi na tabia yake ya kipekee zinamvutia na anampa ofa ya kumsajili kwenye kampuni yake. Anamuuliza kuhusu meneja wake, lakini Sheng aliyechanganyikiwa anampa tu kadi ambayo Gao aliachwa nyuma kijijini. Anapata nambari juu yake na kumfuatilia Gao hadi nyumba ya wazee ya karibu. Kwa ombi la Shengi, Yi anampeleka kwenye eneo lilifunuliwa kumtafuta Gao. Wanapofika kwenye shule ya upili, Gao anamwona Shengi kutoka mbali na anakimbia kabla hajamwona. Anajificha nyuma ya vichaka na anamwangalia Sheng anapomtafuta. Sheng hatimaye anakata tamaa na anatembea kuelekea mlango wa nyumba, lakini mara moja anageuka anaposikia Gao akichafya kutoka kwenye kichaka cha karibu. Gao anatokea nje kwa mavazi yake ya clown, lakini Sheng hamtambui na anamwangalia tu akiruka mbali. Vichaka vinavyochafya na maclown, ulimwengu wa kisasa lazima uonekane kuwa wa kipumbavu kwa Sheng. Dakika chache baadaye, Sheng anajiunga na Yi kwenye gari na hao wawili wanaondoka nyumbani kwa gari. Wakati wanazungumza, Yi anamwambia Sheng asiyejua kwamba maklun si viumbe halisi, lakini ni wanadamu tu waliovaa masiki. Sheng anashangaa na ufunuo huo na anagundua kwamba klon wa kushangaza aliyemtafuta nyumbani alikuwa kweli Gao. Anamwomba Yi amrudishe kwenye shule ya upili na mtangazaji huyo wa media anakubali. Kwa bahati mbaya, wanapofika shule ya upili, Gao na marafiki zake wameondoka kwa muda mrefu na Sheng anabaki kuvunjika moyo tena. Yi anajitolea kumpeleka Sheng nyumbani kwake, lakini kiongozi wa kabila anakataa na anakaa kwenye lami mbele ya shule ya upili akitangaza kwamba atasubiri Gao arudi. Yi anajaribu kwa bidii kumfanya aondoke, lakini anakataa na hata anakaa chini ya mvua inayomiminika. Wakati huo huo, Gao anajisikia hatia kwa kujificha kutoka kwa Sheng na anampata Kani kupata eneo lake. Dakika chache baadaye, Kani anamjulisha Gao kwamba Sheng pamoja na Yi bado yuko nyumbani kwa wazee. Gao anamshukuru Kani kwa msaada wake na mara moja anarudi nyumbani kwa wazee kwa gari. Huko Gao anamwona Sheng amekaa kwenye mvua na Yi karibu naye. Anasimamisha gari mbele ya hao wawili na kushusha dirisha lake. Sheng anashangaa kumwona na mara moja anamshika kwa shati lake. Gao anamwomba kwa haraka asimpige na anatoa uongo wa kupindukia akisema kwamba ni vibaya kuwapiga watu kwenye mvua. Sheng ni mjinga asiyejua mambo ya mjini, kwa hivyo anamwamini na anaingia kwenye gari lake huku akimpeleka nyumbani kwake. Mara tu wanapofika, Sheng anamwekelea upinde wake mkali, lakini Gao anafanikiwa kumtuliza na kuweka silaha hiyo chini. Sheng anamuuliza Gao amrudishe zabadi yake. Hata hivyo, mwindaji huyo mwerevu wa vito anamsumbua kwa kumpa keki. Sheng anajaribu kitamu hicho chenye sukari na anasahau juu ya jiwe hilo, huku akilila kwa nguvu, akionja ladha yake ya kigeni. Anapokamilisha chakula chake, Sheng anatumia sehemu iliyobaki ya siku akichunguza nyumba, huku akizoea mazingira mapya. Anapiga mshale kwenye seti ya televisheni akidhani kuwa ni monster, lakini Gao anaeleza kwamba ni kifaa tu kisichoweza kumdhuru. Sheng anavutiwa na ulimwengu wa kisasa na anashangilia huku akitikisa kocho la manyoya yaliyobanwa akifanya fujo nyumbani kwake. Siku iliyofuata, Shana anamtembelea Gao na anashangaa kukiona chumba cha kuishi kiko kwenye fujo. Muda mfupi baadaye, Sheng anamkaribia huku akila bakuli la noodles za haraka. Sheng ananyakua sahani hiyo kutoka kwa Shana mfuakila bakujaza maobi haya na kudai kujua yeye ni nani na uhusiano wake na Gao ni upi. Shana anakasirishwa na mtazamo wa Shengi na anamshika kwa uso hii huku mchuuzi akilia kwa hofu. Gao anaamshwa na kilio hicho na anakimbilia chini kujua nini kimetokea. Anamkuta Shana amefungwa kwenye blanketi na kitambaa juu ya mdomo wake. Gao anamfungulia haraka na anaogopa kujua kwamba Shengi ndiye aliyelitenda jambo hilo. Shengi yeye mwenye hasira na anamuuliza ni nani msichana huyo mwenye sura ya kushangaza alikuwa. Mara moja Gao anamshika Shengi na kumpeleka kwenye chumba chake juu. Kisha anasema ukweli na anafunua kile kilichotokea alipopotea. Gao anaeleza kwamba Shengi ndiye malkia wa kijiji cha pekee cha mama mtawala, ambapo wanawake hutawala na wanaume ni wanyenyekevu. Shana mwanzoni hamwamini, lakini anagundua anasema kweli. Gao anapomwonyesha Shana upinde wake wa asili kwenye chumba cha kuishi, Sheng anasikia kugongwa kwenye dirisha uliza na anashangaa kumkuta hii nje ya nyumba. Anakimbilia kwenye mlango na kujaribu kuufungua, lakini hawezi kugundua jinsi. Kwa mwelekeo wa Yi, Sheng anapata kipini cha mlango, lakini anatumia nguvu kubwa kuuzungusha, hivyo kukivunja. Hatimaye anakata tamaa kujaribu kufungua mlango na kuuvunja kabisa.
Gao na Shana wanasikia sauti ya mlango unaovunjika na wanakimbilia chini kujua nini kimetokea. Gao anashangaa kumkuta Yi nyumbani kwake na anamvuta nje kabla ya kufunga lango lake. Hata hivyo, Yi anakataa kuondoka na anafunua kwamba anajua Sheng anatoka kisiwa cha pekee. Gao anashangaa kusikia hili na anamtishia Yi aache kumkaribia huku akirudi nyumbani na Sheng. Siku iliyofuata, Gao anampeleka Sheng kwenye duka la mitindo kupata nguo mpya. Sheng anajaribu mavazi kadhaa huku Gao akingoja nje kwa faraja. Nje, Gao anashangaa kuona Li An anakaribia kutoka mbali na anaogopa kumwona Sheng. Kwa hivyo, mara moja anajificha nyuma ya ukuta na anatazama kwa karibu huku mwanamke huyo mkali akiingia dukani. Ili kuona kinachofuata, tazama sehemu ya pili katika muhtasari wa mfululizo. Niambie, ungependa kusikia muhtasari wa sehemu ya pili?